Telamando robo shanta la magalia. Aina ya nne tunayoenda kuitazama leo ya manabii ni manabii wa maombi. Intercession type of prophet. Manabii wa maombi. Manabii wa maombi. Kwa mfano, katika maandiko alitajwa mtu mmoja anaitwa Ana binti Fanuel. Biblia inasema alikuweko nabii mke, jina lake alikuwa anaitwa Ana binti Fanuel. Ni nabii mke. Hakuwa anahubiri madhabahuni. Biblia inasema hivi, alimuomba Mungu mchana na usiku. Mchana na usiku. Hii inamaanisha kwamba tuna manabii ambao Mungu amewainua, wana macho ya rohoni wanaona, ila hautawakuta wanasema can I prophesy? Hautawakuta wanasema je, wanasema kwamba je, nitabiri nisitabiri? Hautawakuta wanasema hivyo, ila wanaona kila kinachoendelea. Ni wa maombi. Hawa ni watu ambao wapo pia makanisani, na wengi unakuta wanapenda maombi. Wakiingia kwenye maombi wanatoka na vitu vingi. Watakwambia tulipokuwa kwenye maombi tumeona 1 2 3. Sema asilimia kubwa ya hawa watu huwa hawana tafasiri. They need to learn how to interpret their vision. Wanatakiwa kujifunza tu kutafasiri maono wanayopewa na Mungu. Hii ni aina ya manabii ambao wamepewa mzigo wa maombi. Utakuta ni mtumishi wa Mungu, lakini wakati wote yeye ni maombi tu. Unakuta mwingine anakuambia ninaiombea nchi. Huu ni mwaka wa 3 nipo kwenye maombi naiombea nchi. Kwa nini? Ni nabii amepewa mzigo wa maombi. Anaweza akawa na upako mkubwa, lakini maombi, yeye amepewa maombi. Mara nyingi utamkuta kwenye maombi. Unamwona Samueli, kinafika kipindi mpaka Samueli anawaambia wana wa Israeli, asha nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kutokuwaombea ninyi. Maana yake ameinuliwa. Samueli ni nabii, ana shule ya manabii, anafundisha, lakini amepewa mzigo wa kuliombea taifa la Israeli. Mpaka anawaambia kwamba hivi ni dhambi kwangu mimi nisipowaombea ninyi. Japokuwa mmemuasi Bwana, mmemtenda Mungu dhambi, lakini ni dhambi mimi nisipowaombea. Ni manabii, lakini ni dhambi asipoliombea taifa, ni dhambi asipoombea watu. Hii ikimaanisha kuna manabii wameitwa, hawana mzigo wa maombi kama unavyofikiria. Ni manabii ambao ukienda na shida yako akuombee hapo hapo. Akitoka hapo anaweza asiyaombee mahitaji yako. Lekalabashakatana. Hao ukikutana na design hii ya manabii wa maombi, I say hata style yao ya maombi inaweza ikakushangaza. Style yao tu ya maombi inaweza ikakushangaza. Sasa ukakuta yupo kwenye maombi masaa yote, unauliza huyu mtu halagi? Yupo tu kwenye maombi. Kina Hana binti Fanuel wana roho ya maombi. Hao ndio watu ambao Biblia inasema hivi, watu wenyeji wa Yuda na Yerusalemu atawamwagia roho ya neema na maombi. Not for everybody. Karomondi kasia makaramaande. Kuna watu wakikwambia ngoja tuiombee nchi, wakiomba leo, kesho, kesho kutwa, I say wameshasahau. Wameshasahau. Lakini kuna watu wamepewa hiyo karama. Ni manabii kwenye ile ofisi, akikwambia anaanza kuombea nchi, I say unaweza ukamkuta na mwaka wa pili yupo kwenye yale yale maombi, anaombea taifa.
Huyo ukimkuta na yeye ukimkuta ukamwambia habari ya mafanikio, anasema huo sio utumishi. Mungu hajatuita hivyo. Kwa nini? Yeye hajaitwa hivyo. Ukimkuta wa uongozi na yeye anakwambia maombi ya hivyo yamezidi, huyo naye amezidi. Hao nini? Hajaitwa hivyo. Lekora mande koria baaza na mahataya. Sijui kama kuna watu wanaelewa mahali hapa. Kuna manabii wa maombi. Nabii wa maombi. Unaweza ukaenda akakueleza kila kitu chako, alafu akaendelea na maombi. Yeye anakuwa busy, busy, busy na maombi. Busy na maombi. Leko na mahanga na mahazovedia. Manabii wa maombi. Hawa pia hilo ni kundi lao. Hawa unakuta ni tofauti na kundi la wale manabii wa madhabahuni. Ni tofauti na ile kundi la manabii wa mafanikio. Ni tofauti na lile kundi la manabii wa uongozi. Aya, unaona kule kwenye uongozi tunamwona mpaka Daudi. Daudi mpaka watu wanapoenda wanatunga stori za uongo, Daudi anajua. Anawaambia ili wazo ulilokuja kunipa hapa ni wazo la fulani, amekwambia, si ndio? Anasema ndio mfalme, hamna mtu akudanganya. Lakini hawa tunao sasa wa maombi. Wao na maombi, wao na maombi. Maombi na wao. Laba soto lama a sheda baha dia mahazo kove edia mahanga lahai zena mohota pore na mahazuve keribrahada. Leo nataka taishia hapa kwenye aina hii ya nabii wa maombi. Tutakapokuja tutakuja kuendelea tena na nabii aina nyingine ya nabii. Tutakuja kuendelea na kipande kingine cha manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unayenisikiliza, Mungu amekuita kwa eneo gani? Unaweza ukajuaje kwamba mimi nimeitwa eneo fulani? Eneo gani? Moyo wako kule uliko. Kuna watu na siasa ni kama pete na kidole. Kuna watu na mafanikio ni kama pete na kidole. Yaani wako kama kina Suleiman, wao na mafanikio. Kuna watu wengine ni viongozi, unakuta tangu akiwa mdogo ni kiongozi. Masuala ya uongozi na yeye ni kina Yusufu hawa, kina Daudi, kina Danieli, wapo na uongozi. Kuna watu masuala ya madhabahuni, yani akimwona mtu anafundisha anatamani yeye ndo aende akafundishe. Akiona mtu anaombea anatamani yeye ndo aende akaombee. Yani kile unachokitaka na unachokitamani kwa muda, hicho ndicho kinachojalisha, kinachokuonesha kwamba Mungu amekuita eneo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Laba shandorobokora ba adia mahagara baasa vevina moza ba arabagadesh ende mikalamanda mikaradia maa sherebianto prostova ata. Na kuna wengine wamepewa kitu zaidi ya kimoja. Amepewa kitu, unakuta ni mtumishi wa madhabahuni lakini amepewa na mafanikio. Mwingine ni mtumishi wa madhabahuni amepewa na uongozi. Kuna wengine unakuta amepewa zaidi ya kitu kimoja.
Kwa hiyo inategemea wewe wito wako ni wa aina gani. Inategemea wewe wito wako ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa utafakari kwamba wewe Mungu amekuita kwa aina gani. Ni mtumishi wa Mungu wa aina gani? Kwa sababu umeambiwa ni mtumishi wa Mungu ndio, lakini which kind are you in the realm? Wewe ni nani katika roho? Katika ulimwengu wewe ni nani? Ni mtumishi wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Ashakarabagadujelamahata medagadia baazuveria mashe.